أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza tunafurahi kuwa mmekuja mmekusanyika kuitikia wito wetu. Sisi ni wanafunzi tuliosoma Mahad Istiqama Zanzibar, na wapo maustadhi hapa ndio wenzetu tuliosoma nao, lakini pia tumepata bahati ya kuendelea masomo. Tupo tunaendelea Kulliyatul Ulum Shar'iyya iliyokuwepo Omani, ambayo nayo pia amesoma Sheikh Ali, na bado tupo katika masomo. Kwa hivyo tunaomba dua zenu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfik. Lakini pia katika likizo yetu hii tumeona bora tuje tutembelee Waislamu wenzetu, tukaanza msafara, na miongoni mwa mikoa ambayo tumekusudia au wilaya tulizokusudia ni wilaya ya Sumbawanga. Ni wilaya sio? Naam, mkoa wa Rukwa. Naam. Kwa hivyo shukran sana kwa kutupokea, lakini pia mashehe wakati tunawaambia tutakuwa na safari walitupa salamu. Kwa hivyo tunawapa salamu zao, wanawasalimieni sana na wanaombeni kila la kheri. Ndugu Islam, kabla ya kuanza ningependa tukumbushiane kustahdhir, kuhudhurisha kwamba hichi ni kikao ambacho kunahudhuria ndani yake malaika na inashuka ndani yake utulivu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifia vikao hivi kuwa ni bustani katika mabustani ya pepo, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, mtakapopita katika vikao au katika mabustani ya pepo basi shukeni mchukue chochote katika vikao hivyo. Qalu ma riyadhul jannati ya Rasulullah, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni vipi hivyo au ni yapi hayo mabustani ya pepo yaliyokuwepo hapa duniani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hilaqu dhikr, yani vikao anavyotajwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine amesema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Na hakukusanyika watu wote wale katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wanamtaja, wakiwa wanadhukuriana au wanaidurusu Qur'ani na wanadurusu maana zake, isipokuwa itawashukia utulivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watazungukwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na watafunikwa na mbawa za malaika na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawataja kwa wale waliokuwa kwake. Kwa hivyo hichi kikao ni kikao kitukufu, vikao ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhamasisha sana tuje tuhudhurie. Na hata kama ukihudhuria katika darsa kama hizi, ikiwa hujafaidika chochote tuseme, basi inatosha kuwa umepata huu utulivu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mangapi ambayo yanatuendesha katika maisha yetu, mangapi mazito, mangapi ambayo yanatutilia dhiki katika nafsi, lakini sehemu kama hizi ni sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi atashusha utulivu. Sawa sawa ikiwa umehisi au hujahisi, basi hichi kitu kitatokea na ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, maudhui ya leo nilotaka kuzungumzia ni kuchukua aya moja na kujifunza maana yake na kuchukua faida zake. Aya hii, ndugu Waislamu, wanazuoni wameisifia kuwa ni aya yenye kusanya kheri yote, yenye kusanya nguzo za muhimu katika Uislamu. Na hata imepokelewa katika baadhi ya riwaya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjia mtu akamuuliza, mal iman, ni nini iman? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu swali lile kwa kusoma aya hiyo. Aya yenyewe, ndugu Waislamu, ni aya iliyokuja katika Suratul Baqara inayosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawi al qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilin wa fi ar-riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Aya hii ndugu Islam imekuja katika munasaba wa kushuka amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha Waislamu waondoshe kibla chao kutoka katika Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa iliyokuwepo Palestine, kuelekezea katika Al-Kaaba al-Musharrafa. Waislamu hapo mwanzo walikuwa wakiswali, walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, Sham, Palestine sasa hivi. Kile kilikuwa ndio kibla chao Waislamu. Lakini baada ya muda Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha amr, akashusha aya inayoelekeza Waislamu waelekezao Makka. Jambo hili liliwapa nafasi Manasara na Mayahud kuwatilia shaka Waislamu, kuambia kana kwamba dini yenu haina thabati, haina uthibitishi au haijathibiti katika kitu kimoja. Mara mnaambiwa mwelekee huu, mara mnaambiwa mwelekee huku. Ikawa ni sehemu ya kuwatilia shaka Waislamu, ya kuwatikisa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaishusha aya hii na kuelekeza Waislamu ni jambo gani la muhimu zaidi, ni jambo gani la muhimu zaidi la wao kulizingatia kutokana na jambo lile lilivyotokea. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Albir maana yake ni shiddatul ihsan, ni ule wema uliokuwa wa kweli kabisa, wema wa dhati kabisa, ule wema wa kweli uliokamilika, ndio maana ya albir katika Kiarabu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia Waislamu kwa kuelekezea, kwa kuambia, yani anawaambia Waislamu pamoja na kuwapiga radi Mayahudi na Manasara waliotuhumu kuwa Waislamu hawajathibiti katika kitu kimoja, kwa kusema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, wema wa kweli sio nyinyi tu kugeuka upande wa mashariki au upande wa magharibi, walakinna albirra, lakini wema wa kweli ni hivi vitu vifuatavyo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutaja hivi vitu ambavyo Waislamu watakiwa wavishikilie vizuri. Kwa hivyo hii kuna dalili kwamba Waislamu watakiwa wasishikilie kushur, wasishikilie yale mambo ya nje nje tu, madhahir, maonekano, kwa leo sisi tumeelekea huku, leo tumeelekea huku, tumeelekea mashriq, mara tumeelekea maghrib. La, hili sio lengo. Wa inma lengo la kweli ni kunini? Ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutafuta ucha Mungu. Hii ndio lub, hii ndio kitovu cha Uislamu, sio madhahir, sio wewe kuweka ndevu. Hii ni ibada, lakini sio madhahir, sio wewe kuvaa kanzu na kuvaa kofia. Wa inma inayotakana ni ile ukweli wa ibada. Sasa ni yapi hayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kuwa ndio wema wa kweli ambao Waislamu watakiwa waushikilie, na wakiushikilia basi watakuwa wameushikilia Uislamu kisawasawa. Ndio haya mambo yatakayofuata, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika alivyotaja alhadi, kutoa sadaka ya vichinjo wakati wale wanaokwenda hija, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Unapochinja zile hadi haimaanishi kwamba ile nyama unayojitolea na ile damu unayoimwaga kuwa itamfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla, haimfikii. Walakin akamalizia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini utamfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ule ucha Mungu wenu katika kutii ile amri aliyowashukia. Nyinyi hamjui kwa nini mwachinja, kwa nini mwelekea kibla, kwa nini mwafanya haya masharti, lakini ukweli unaotakikana ni ile wewe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, utayari wako kukubali Uislamu na sheria zake. Kwa hivyo katika aya hii akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanza kututajia walakinna albirra, lakini wema wa kweli ni wema wa yule ambaye man amana billah, yule ambaye atamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni fakra au ni anwani kubwa yenye vipengele vingi sana. Al-imanu billah ni kumwamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye khaliqul wujud, ndiye aliyeumba huu uwepo wote. Kwa hivyo ni upande mbili tu, ilikuwa ni alwujud wal adam. Uwepo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, tangu azal, tangu milele.
Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio alikuwepo. Yeye ndio akaumba huu uwepo tunaoona sasa hivi, akaumba ulimwengu, akaumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba viumbe vilivyomo ndani ya mbingu na viumbe vilivyokuwemo ndani ya ardhi na vilivyokuwemo baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo hii ni mwanzo wa iman. Unatakiwa uamini hivyo, uamini kwamba huu ulimwengu una muumbaji naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia uamini sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Unapouona huu ulimwengu umepangika vizuri, una saizi nzuri, unazunguka kwa spidi maalum. Hii ardhi haiendi spidi kubwa sana wala haiendi spidi ndogo sana, nayo ikaleta hii spidi iliyokuwa saizi kutuletea usiku uliokuwa maalumu kwa muda maalumu, mchana kwa muda maalumu. Lau ungekuwa usiku ni mrefu, basi tungedhurika katika maisha. Lau ungekuwa mchana ni mrefu, basi tungedhurika katika maisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake akaweka balance baina ya usiku na mchana. Mchana watu wakatafuta maisha, usiku wakapumzika. Yote hii yatakiwa uitakidi, uwe na imani nayo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyefanya hivi, na hivi vitu havikuja hivi hivi. Lakini pia ustahdhir, uhudhurishe sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako ya kawaida. Unapopata riziki, unapopata sehemu yoyote kupata manufaa na faida, kama kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, umepata faida katika biashara yako, istahdhir, hudhurisha katika nafsi yako kuwa anayeruzuku ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hakika huwezi wewe kupata chochote kwa juhudi zako peke yako, wa innama ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni wangapi sisi tunaojua katika jamii ni werevu, wana akili, wana uhodari, lakini hawakufunguliwa katika maisha, ni wapo katika hali mbaya, hali duni. Ukiwaacha wazungumze, wanazungumza maneno mazuri, wanaweza kupanga fikra, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaruzuku, hakuwapa riziki iliyokuwa iliyotanuka au riziki iliyokuwa nyingi. Lakini kwa mukabil, kinyume chake, utakuta watu hawakuruzukiwa uhodari, hawakuruzukiwa kuzungumzaji, hawakuruzukiwa elimu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia. Anafanya biashara kidogo, mambo yake yamekuwa mazuri, anapata faida, anapata utajiri. Kwa hivyo kustahdhir, unapopata maradhi jihudhurishie kuwa aliyesababisha wewe uumwe sasa hivi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekuletea maradhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote hii ni kutaka kukupa mtihani. Yote sio kwa sababu akupe balaa, akupe madhara, la, wa inma anataka akupe mtihani, akuone utarudi vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utafikiria vipi, utasubiri vipi. Kwa hivyo hii ni sehemu ya al-imanu billah. Kwa hivyo itakiwa maisha yako na Allah subhanahu wa ta'ala yawe kama haya, unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo pia katika jambo jingine, uzidi kutafuta sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya kwamba ujifunze sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikuta kuna durus za aqida anayotaja ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, uhudhurie darsa hizi. Hii ni sehemu ya wewe kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya hii, man amana billahi wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, kuamini kwamba haya maisha yana mwisho na kila mmoja katika sisi ataishi katika maisha haya atakavyoishi, lakini mwisho wa siku atafariki na kuacha maisha haya. Sasa hili yatakiwa ulistahdhir, ulihudhurishe. Vipi wewe unajiandaa na siku hiyo, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wanadamu wote na kuwaorodheshea matendo yako. Sasa je, umejiandaa vipi na siku hii? Je, matendo yako ni mazuri? Matendo yako utafurahia yakioneshwa mbele za watu siku ya Kiyama, au ni matendo ambayo utaona aibu siku ya Kiyama yaorodheshwe mbele za watu? Hii ndio al-iman bil yawmil akhir, uamini siku ya Kiyama, ujiandae nayo, uhakikishe swala zako unazidhibiti vizuri, unakuja unaswali msikitini, uhakikishe kama Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali za kutoa zaka, utoe zaka, lakini pia utoe sadaka, ukae vizuri na watu wako na mambo mengineyo. Ahsan, barakallah. Kwa hivyo hii ndio al-imanu bil yawmil akhir. Lakini pia uhakikishe hudhulumu mtu siku ya Kiyama, siku ambayo haki itarudi kwa kila mwenyewe. Hata kama haki ile umeichukua kwa nguvu, basi haki ile Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake atairudisha kwa mwenyewe. Sasa je, katika miamala yako unahakikisha hudhulumu mtu? Unahakikisha unatimiza haki za watu vizuri? Hii kuhudhurisha siku ya Kiyama, kuhudhurisha al-yawmul akhir, hii itakusaidia wewe usidhulumu mtu, Uhakikishe haki za watu unazirudisha, na hata kwamba umeteleza siku moja ukachukua haki ya mtu, basi hakikisha kabla hujaelekea huko uwe umeirudisha haki ile. Jitahidi kuleta kumbukumbu, lini nimeteleza nikamdhulumu mtu, irejeshe haki ile. Kwa hiyo hii ndiyo al-imanu bil yawmil akhir, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika, mwenye kuamini malaika. Yatakiwa katika kuamini malaika uamini kuwa hawa ni viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kutokana na nur, akawaumba kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa viumbe hivi havimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unatakiwa uvihudhurishe wakati gani? Uvihudhurishe kuwa malaika hawa wanatuona sisi, raqibun wa atid, wanaandika matendo yetu. Kwa hivyo kustahdhir, kujihudhurishia kwamba mimi kuna malaika wananiona, kuna malaika wananifuatilia. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika sisi juu yenu ni wenye kuwahifadhi, wenye kuwachunga. Kiraman katibin, walikuwa ni wakarimu ambao wanaandika, wakikusudiwa ni nani? Ni malaika wanaandika matendo yenu. Ya'lamuna ma taf'alun, wanatambua na kuyajua yale nyinyi mnayoyafanya, wakayaandika katika sahifa, katika kurasa ambazo nyinyi mtakwenda kukabidhiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo kustahdhir, kuhudhurisha kwamba mimi katika maisha yangu ya kila siku kokote ninapokuwepo kuna malaika. Hii inakusaidia uwe ni mtu mwema, unafanya mazuri na unajitahidi kujiepusha na mabaya. Lakini pia akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema wal malaikati wal kitabi, wal kitab, na kuamini vitabu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevishusha. Watakiwa ndugu Muislam uamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha wanadamu Sudan bila muongozo. Amewaumba akawawekea lengo nalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na akawaletea mitume na vitabu vinavyoongoza. Sasa ni sehemu jukumu lako wewe kama Muislamu kuamini vitabu hivi, kuamini vitabu hivi vilivyopita, al-Injil wa Taura wa Zabur. Vitabu hivi uviamini kijumla, kwa sababu mpaka sasa hivi havijatufikia vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevishusha. Lakini pia uamini al-Quran al-Karim, uiamini Quran, uiamini kuwa ni kitabu kinachotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho amekishusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuamini al-Quran, ni vipi wewe unaishi na Quran? Je, umejiwekea muda katika siku yako unaisoma Quran, ukawa wewe ni mtu wa Quran mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Quran? Kila mtu ajirejee mwenyewe, ajirejee jadwali yake, arejee ratiba yake ya kila siku. Je, ameweka nafasi kwa ajili ya Quran? Lakini pia ukiacha mbali kusoma Quran, kuisoma, je, ameweka nafasi katika maisha yake kutadabbar Quran? Kutadabbar Quran ni kuizingatia ile Quran, kuzingatia maana zake, kuisoma kwa mazingatio. Nayo ni kuchukua tafsiri, ukasoma tafsiri za Kiswahili leo zipo na hata kwenye simu zipo. Chukua, download application ambayo ina tafsiri ya Quran, kisha chukua kila siku aya moja tu, isome maana yake vizuri, isome wafasiri wanasema nini kuhusiana na ile aya, kisha uzingatie mazingatio yale. Isibaki tu wewe unasubiri mazingatio yale yaje katika darsa. Wewe mwenyewe uwe na jitihada ile, na jitihada ile itaonekana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na itaandikwa kuwa ni katika mema yako. Lakini pia ni sehemu ya iman wa nabiyin, kuamini mitume ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameituma na kuifanya mitume hii kuwa ni kigezo chako. Hii mitume ni binadamu kama sisi, wameishi katika ardhi hii hii, wameishi maisha kama tunayoishi sisi, lakini wao wamekuwa ni viumbe bora katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutii sheria zake. Sasa wamepita misukosuko hii hii tunayopitia sisi kawaida. Sasa katika sehemu katika imani yako kuamini mitume hii ni kufanya wao ni vigezo vyako. Unapokutana na msukosuko wowote, kumbuka kuna mmoja katika mitume amepitiwa na misukosuko ile. Iangalie vizuri vipi ametaamali yule mtume na misukosuko hiyo. Kama kuumwa, basi Nabiiullah Ayub alayhi salam aliumwa kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa ni mwenye kusubiri na ni mwenye kushukuru, na mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala akampa ujira mkubwa.
na akampa shifa kutokana na maradhi yale, kwa sababu maradhi ni sehemu ya mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mtihani ya kuone utasubiri au utakufuru. Lakini pia mengineyo mengi, ukiangalia ufalme, ukiangalia nguvu, ukiangalia mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani wa kuwa na mali, wa kuwa na nguvu. Basi muangalie Nabiiullah Suleiman alayhi salam, vipi alikuwa yeye pamoja na nguvu yote amepewa ufalme ambao hakuwa na mtu kabla wala hatakuwa na mtu baada yake, lakini vipi amekuwa akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi alikuwa akimdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yote hii ni sehemu ya iman ya kuamini mitume hii, kufanya kuwa ni vigezo vyetu. Wanabiyin wa ata almala ala hubbihi. Hii sehemu ya mwanzo ambayo ni sehemu ya wema ni ile iman, kuamini, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya akhira na kuamini mitume na kuamini vitabu na athari zake tulizozitaja. Isiwe tu imani iliyokuwa katika nafsi na katika moyo, na bali inatakiwa imani hii itoke katika vitendo na katika hizi athari tulizozitaja. Na baada ya hapo akaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ata almala ala hubbihi, wa ata almala ala hubbihi, na akaitoa mali yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku ala hubbihi, pamoja na yeye kuipenda mali ile. Maana yake birri yenyewe, ule wema wenyewe uliokuwa wa kweli katika utoaji wa mali ni pale wewe unapokuwa na afya yako, unapokuwa unaipenda ile mali, unapokuwa unatarajia karibuni ukikusanya ile mali zaidi utakuwa ni tajiri katika matajiri na wala huogopi ufakiri. Katika hali ile yoyote hiyo, unapenda mali, una afya yako na unakaribia kufikia ni tajiri mkubwa na wala huogopi fakiri. Katika hali hii ukaje ukatoa. Kutoa wakati huu ndio wema wa kweli. Usijipime katika kutoa pale unapoumwaumwa ukafikiria kwamba pengine maradhi haya ndiyo safari. La, pale unapokuwa na afya yako na akili zako timamu na biashara zako zinaenda vizuri na una matarajio mazuri, ushapiga mahesabu yako ya mwaka, unakaribia mwishoni kufikia malengo fulani, wakati ule ukitoa, basi ndio wema wenyewe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusifia hapa. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akaendelea kutaja baadhi ya watu ambao anatakiwa mtu ajitahidi kuwa ndio wa mwanzo kuwapa mali yake, kuwatolea sadaka na kuwasaidia. Akawataja katika mwanzo wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba, akawapa wale watu wake wa karibu. Inasikitisha sana ndugu Waislamu, katika Uislamu na hata katika ubinadamu, tukirudi katika daraja ya mwanzo, mtu anapopata uwezo, anapopata utajiri, ikawa hali yake ni nzuri, halafu ikawa ndugu zake wa karibu wapo katika hali mbaya, na yeye anawaona na ana uwezo mkubwa wa kuwasaidia. Ni kheri gani hii wewe maisha unayoishi ukaishi maisha mazuri, halafu ndugu zako wa karibu wanaishi maisha mabaya? Ni kheri gani hii? Ni Uislamu gani huu? Ni ubinadamu gani huu? Kwa hivyo aya hii ikatilia mkazo kwa mtu uanze kwanza na watu wako wa karibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuruzuku kheri, basi uanze na watu wako wa karibu, uwape, uwasaidie, uwanyanyue. Dhawil qurba wal yatama ni sehemu ya mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfisha mtu muda wote. Huenda mtu aliyemchukua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameacha familia, ameacha watoto wadogo. Kuangalia watoto wale ni sehemu wa wema wa kweli ambao Muislamu atakiwa awe nao. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ana wakafilu yatimi hakadha, ana wakafilu yatimi fil jannati hakadha, mimi na yule ambaye atamwangalia na kumchunga vizuri yatima ni kama vidole hivi viwili peponi. Maana yake atakuwa ni mtu aliyekuwa karibu na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ujira wote mnaojua ujira mkubwa wa kulea yatima. Kwa hivyo aya hii nayo pia imezingatia nani? Mayatima. Unapopata khairi ujitolee basi kuangalia mayatima. Wa ata almala ala hubbihi dhawi alqurba wal yatama wal masakin, na kuangalia maskini. Na umaskini ndugu Waislamu unaonekana, simahum fi wujuhihim min athari sujud au ta'rifuhum ايش الايه؟ La yasaluna an-nasa ilhafa, katika dalili zao kwa wao hawaombi wao. Hawa maskini hawa waliokusudiwa ni wale maskini ambao hawaombi, lakini shida zao na haja zao zinaonekana kwa yule mwenye kuzingatia. Ukiangalia kwa jicho vizuri, Jicho zuri, basi utakuta fulani na fulani wana shida, wana haja. Kwa hivyo wewe unavyotakiwa uende ukadimishie, uwapelekee, uwasaidie katika mali yako. Walmasakin wabna sabil, na hawa wasafiri ambao wamekatikiwa njiani. Hata kama mtu nyumbani kwake ni tajiri, lakini huenda amekatika njiani, amesafiri, ameharibikiwa na gari, hana uwezo pale, hana mtandao, labda hana simu, unamsaidia mtu huyu. Ni mtu wa kusaidiwa ambaye ametajwa katika aya hii. Wabna sabili wasailin. Wasailin ni wale watu ambao wameshindwa na haja zao, ikabidi waje waombe, wakaomba, wakaja wakakuomba kwa kukusudia wewe, kwa utaratibu, kwa haya, wakakuomba. Basi watu hawa watakiwa usiwarudishe, kwa sababu mwanzo ametaja almasakin ni wale maskini ambao huenda ukawajua tu kwa sura, lakini kuna wengine huwezi ukawajua na ikawafikia hali ikabidi waombe. Basi watu hawa nao pia usiwarudishe, nao pia ni sehemu ya wewe kuwapa katika sadaka, katika mali yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Lakini pia akamalizia wa fi riqab, nayo hii ni sadaka ya kutoa katika enzi za zamani, nayo ni ima kukomboa nani? Mateka. Huenda ikawa mtu ametekwa, na zamani watu walikuwa wanatekwa wanakuwa ni watumwa. Basi wewe kutoa mali yako kumkomboa mtu huyo ni nani? Ni nini? Ni sehemu ya sadaka na ni sehemu ya wema wa kweli ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutuhusia katika aya hii. Na hii zaidi ilikuwa zamani. Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kupiga vita nini? Utumwa. Na ni sehemu hii miongoni mwa sehemu ambayo watu wanaachiwa huru. Basi ni ile mtu kufanyaje? Kutoa mali yake kumkomboa yule mtumwa. Na masahaba wengi wamefanya khairi hii. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa ni mtu mwenye kufanyaje? Kukomboa sana watumwa. Baada ya hapo kutaja wema huu ambao ni kutoa mali pamoja na kuipenda na kutaja hawa watu ambao watakiwa mtu awakusudie kuwapa mali yake, akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutaja katika wema huu wa aqama as-salah, na akasimamisha swala. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala katika siyaq nyingi katika Qur'ani hajasema wasallu, lakini akasema wa aqimu as-salah, na simamishani swala, kwa sababu kuna utofauti baina ya kusimamisha swala na baina ya kuswali. Kusimamisha swala ni pale ambapo wewe tangu mwanzo una hamasa na kuja kuswali, nafsi yako imeambatana na msikiti, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba moja katika wale saba wanaowekewa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambapo hamna kivuli ni mtu ambaye moyo wake umeambatana na msikiti. Umeambatana vipi? Maana yake umeambatana na vipindi vya swala. Maana yake yeye anakaa na shughuli zake, lakini muda wote anafikiria kufanyaje? Kurudi kuja kuswali. Anashughulika atakavyoshughulika, anapanga ratiba zake anavyozipanga, lakini anahakikisha kuwa time ya swala itakapomfikia basi awe karibu na msikiti wowote, aingie akaswali. Mtu huyu ndugu Muislam hakai mpaka muda wa mwisho ndio akaanza kujiandaa, lakini anaanza kujiandaa na mapema, anatia udhu na mapema, anakuja msikitini, anaswali sunna, ikiwa ni swala ambayo ina sunna kablia anaswali sunna, ikiwa haina sunna anakuja anaswali tahiyatul masjid, anakuja anaswali raka mbili, anausalimia msikiti, anaswali. Mtu huyu akawa akiingia katika swala yake ameingia alikuwa ni mtulivu, khushu inakuwa ni nyepesi kwake, anakuwa ni mtu ambaye zile aya katika swala zinavyotajwa zinaingia moja kwa moja katika moyo, zinakuwa na athari yake, zinamzidisha wema katika wema. Kwa hivyo hii ndio iqamatu sala, kuisimamisha swala. Lakini pia anapomaliza swala anamaliza na adhkar, kisha akimaliza kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje? Anaswali sunna kama kuna sunna baadia, kisha ndio anaondoka. Haondoki kana kwamba amefukuzwa, haondoki kana kwamba hii sehemu haijampendekezea, la, anaondoka hali ya kuwa ana shauku, ana matamanio kuwa arudi tena, kwa sababu ni sehemu ambayo nafsi yake imetulia, ni sehemu ambayo anawasiliana moja kwa moja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio iqamatu sala, wa aqama sala. Lakini pia wa ata zaka, na akatoa zaka. Ni wangapi ndugu Waislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uwezo wa kutoa zaka, ameturuzuku mali mpaka tukawa tukafikisha nisab, tukafikisha uwezo wa kutoa zaka. Na hii zaka ndugu Waislamu ni haki ya maskini katika mali ya tajiri, ni haki yake. Sio kwamba wewe unapotoa ile mali ya zaka kwamba umetoa wewe unamsaidia yule maskini, la.
Hii ni haki yake. Kama vile mtu anavyofanya kazi akaenda mwisho wa mwezi kwa bosi anaenda kuchukua mshahara, basi hali kadhalika maskini anapochukua zaka yake kwa tajiri, anachukua ni haki yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Basi hawa matajiri watakiwa wakiitoa mali ile waitoe kwa wema, wahakikishe wanatoa ile mali bora waliokuwa nayo, wahakikishe wanatoa kwa mapenzi yote kwamba hii ni faradhi, na ikiwezekana wazidishe zaidi ya ile zaka. Ndio huu ndio wema wenyewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka kwetu sisi. Nayo ndugu Waislamu, tujue zaka nisab ni ndogo, ni kitu kidogo tu. Ukifikia hiyo nisab unatoa kitu kidogo tu, ni moja katika 40. Yani wewe unapopata mali yoyote unaigawa mafungu 40, fungu moja tu unalitoa, iliyobakia ni ya kwako. Kwa hivyo nayo pia ni sehemu ya wema ambao unatakiwa sisi tufanyaje? Tushikilie na tufuatilie vizuri. Nao pia tuhakikishe tumejifunza vizuri fiqhu zaka. Tunao maustadhi wetu, tunao mashekhe wetu, mtu anapofikia au hata kabla hajafikia ameanza biashara, aulize ni ipi nisab, asije akafikisha nisab, akafikisha kiwango ambacho kinawajibika ndani yake kutoa zaka, alafu hakutoa zaka. Hii atamhesabu Allah subhanahu wa ta'ala, atamwandikia ni sehemu ya nini? Ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuangusha nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo hakikisha mtu anaanza biashara, anakwenda anatafuta fiqhi, anauliza ni wakati gani mimi nitawajibikiwa zaka, na katika biashara yangu hii natoa vipi zaka, na ni kiasi gani cha kutoa zaka, na ni nani wa kumpa zaka. Haya yote atakiwa afanyaje? Ajifunze, ni sehemu ya nini? Wa ata zaka, na kutoa zaka. Wa aqama salata wa ata zaka walmufuna biahdihim idha ahadu, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao wanatimiza ahadi zao pale wanapoahidi. Ndugu Waislamu, ahadi ni ahadi mbili. Ni ahadi ya kwanza, ahadi iliyokuwa baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukumbuke wewe kama mwanadamu umeweka ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa utamwabudu, utakuwa ni mja wake, utafuata sheria zake. Kwa hivyo ukae uangalie, uhakikishe kuwa umetimiza ahadi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahadi yako na Allah subhanahu wa ta'ala ni ahadi gani? Ni kufuata Uislamu na kufuata sheria zake na kuhakikisha unasimamisha Uislamu katika maisha haya, katika umri huu mdogo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kwani tunaishi umri gani? Tunaishi umri mdogo. Mtu miaka 60 tu anaishi, na hata katika hiyo 60 miaka 15 ya mwanzo ni mtu ambaye hahesabiwi, ni mtu ambaye ghair mukallaf, hahesabiwi, ni mtoto mdogo. Baada ya hapo ataishi miaka mingapi? 40, 45. Na ni wangapi wanakufa miaka 50, miaka 40? Kwa ni muda mfupi ambao mtu anatakiwa ahakikishe anatimiza ahadi yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ahadi ya pili ni kuwa wewe unapomwahidi Muislamu mwenzako au binadamu mwenzako. Hii ni aina ya pili ya ahadi. Kwa hivyo uhakikishe pale unapoahidi mtu yoyote, uhakikishe unatimiza nini? Ahadi. Hii ni sehemu ya ule wema wa kweli ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyaje? Ametuhusia katika aya hii. Unapoahidi mtu kitu chochote, basi uhakikishe unafanyaje? Unamtimizia. Bali hata unapoahidi mtoto mdogo, unapoahidi mtoto mdogo usimwahidi ahadi ya uongo. Na zimekuja katika baadhi ya athar kwamba mama alimwahidi mtoto atampa tende, atampa kitu. Mtume sala salam akamwambia, sema ukweli, fanya ukweli na mpe, mpatie, kwa sababu asipompatia maana yake amevunja nini? Ahadi, amekuwa ni muongo katika ahadi yake. Kwa hivyo ujitahidi wewe katika ahadi yako, ufanyaje? Utimize ahadi yako. Lakini pia katika aya kuna ishara kwamba nini? Usiahidi ikiwa huna uwezo wa kutimiza ahadi. Usiwe ni mtu mwenye kuahidi ahidi kila kitu nitafanya, na uwezo nitafanya, nitafanya. La, ya nini wewe kujiingiza katika mabala hayo? Usiweke ahadi ikiwa fanyaje? Ikiwa hujaweza kutimiza. Ndio maana akamalizia idha ahadu, pale wanapoahidi. Maana yake ikiwa huwezi kuahidi usifanyaje? Usiahidi. Walmufuna biahdihim idha ahadu. Na pia katika alama za munafiq waliyadhu billah ni mtu ambaye akiahidi afanyaje? Anapinga ahadi, haitimizi ahadi yake. Atakapopewa amana, atakapoaminishwa katika kitu, basi yeye anafanya khiana katika amana ile. Hii nayo pia ni sehemu ya kufanyaje? Ya kuvunja ahadi. Unapewa duka wewe na mtu mwenye duka, uza duka hili, fanya biashara vizuri. Mtu anakaa Anaiba, hafanyi vizuri, anafukuza wateja, hazungumzi vizuri na wateja, au anasema uongo. Hii yote ni sehemu ya kuvunja ahadi. Mtu au mfano amepewa kazi yoyote ile akawa haifanyi kwa ikhlas, haifanyi kwa upendo, hii ni sehemu ya kuvunja nini? Ahadi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika ahadi hii, katika aya hii tuwe ni watu wenye kutimiza ahadi. Walmufuna biahdihim idha ahadu wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's. Na ni sehemu ya wema wa kweli. Sehemu ya wema wa kweli ni pale wewe unapofanya subra, unapokuwa ni mwenye kusubiri katika hali tatu hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja hapa. Hali ya mwanzo fil ba'sa, katika hali ya ufakiri. Tujue ndugu Waislamu, tangu mwanadamu anapoumbwa katika tumbo la mama yake, Allah subhanahu wa ta'ala ameshaandika riziki yake tangu anapotoka katika tumbo la mama yake, bali tangu anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake, kitu gani atapata katika riziki yake, anapata kishaandikwa. Anaandikiwa riziki yake tangu humo tumboni mpaka atakapofika kaburini, riziki yake yote ishaandikwa. Sawaan utafanya sababu zile, hutofanya, umefanya sababu za kutosha, ikiwa umeandikiwa utapata, utapata; umeandikiwa hutopata, hutopata. Sasa wewe unavyotakiwa uwe na subra, uwe na uvumilivu, kwa sababu na jitihada zako zote hizo, anayeandika riziki ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma kwako wewe anataka kukuangalia wewe utaamal vipi, utaamiliana vipi na ile mtihani wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni sehemu ya mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala kupata ufakiri na kuwa katika hali ngumu. Unaona maisha hayaendi, unajitahidi biashara zako haziendi, kazi zako unajitahidi haziendi. Usianze kurudisha sababu au sababu za ufakiri, sababu za kurudi nyuma kwa viumbe, ukasema hii ni kwa sababu ya fulani. Sema ni Allah subhanahu wa ta'ala hajatilia tawfik. Zile ni sababu za nje ambazo hizo sababu zenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliziandika. Amekuandikia ukose hicho kitu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio amekuandikia zile sababu. Kumetokea ajali, gari yako ya mizigo imeenda imeanguka na mizigo imeharibika, imebidi udhamini mizigo ile. Nani aliandika ile ajali? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ni sababu tu ya nje. Usitilie dhiki nafsi yako, bali yatakiwa uwe na subra, na subra ya kweli inda sadmati alula, pale unapopatwa na mtihani tu pale pale anza kuvuta subra. Pale shetani ndo anapoanza, anapokutilia moto, anapokupulizia pale wasiwasa wake kwamba sababu kitu fulani, sababu kitu fulani, sababu kitu fulani, anaanza kukuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu